Wa pili mlango wa 5 kuanzia sura 11, 14 hadi 20. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana ulikufa kwa ajili ya wote. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote, tena walikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jina ya mwili, kwa jina sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili lapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi 2, alafu mstari wa 11 hadi 18, na nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wa Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, akiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Kanisa, hii ndiyo neno la Bwana.
Asanteni kwa usomaji mzuri. Mungu awabariki. Tupate presentation kutoka kwa wamama wakifuatiwa na Teacher B, then Kiswahili kwaya. Karibuni wamama.
Chama chetu cha ushirika ni ushirika kanisani, kutoa huduma kanisani, pia kuomba pamoja. Njoni nyote mujiunge na sisi, tufurahie mengi mawazo. Njoni nyote tujiunge
Kwa mara ya kwanza, kama kunaye yoyote, tafadhali inua mkono tutambue uwepo wako. Simama tafadhali, wanakwaya.
Karibu wageni. Karibu wageni.
Karibu sana mgeni, ujisikie huru kwa nyumba ya Baba. Mungu ni baba yetu sote, kwa hivyo hata hapa pia ni kwako. Baada ya ibada utamwona mwakilishi People's Warden, ama naona yuko, utamwona Vickers Warden yule pale. Baada ya ibada utaweza kumuona kueleze mengi kuhusu kanisa letu. Sisi ni watu tunapenda watu sana. Karibu sana. Tangazo la pili, tunataka kuwashukuru AWF na ushirika wa wanawake Ladies Fellowship kwa ajili ya huduma yao. Wiki hii ilikuwa zamu yao, na tunawashukuru maana ilikuwa wiki ya baraka teletele, ikiwa imeambatana na wiki ya Magdalena. Tunawashukuru sana kwa kazi mliyofanya. Mungu azidi kuwabariki ili kwamba wakati mwingine pia tupate baraka ambazo tulizipata wiki hii. Wale mama ambao mkuweza kuja mlikosa mengi. Kwa hivyo tunaomba ikifika tena wakati mwingine tujumuike sote. Si lazima umejiandikisha, ilikuwa ni wamama wote. Ukipata nafasi jumuika na mama wenzako. Katika hapo hapo, hii nyimbo mmesikia tumeimba hapa, hii ni national anthem ya AWF. Tumesaidiana nao manake bado wanakuwa, so inabidi tuwasaidie. Na kama mlikuwa makini mkisikia yale maneno, mtaona ni maneno ambayo ni ya kutia moyo. Wale wamama ambao mko hapa, ukiangalia hino stanza tatu inasema ufahamu kanisa lako kwa kujiunga na wenzako. Bwana anakuhitaji uje umtumikie. Hiyo ni stanza ya tatu katika hiyo national anthem ya AWF. Hapo tuliona tukiweka vikapu, tulikuwa na kikapu cha others. Sasa Mothers Union wanawake, tutaki Mothers Union wa others. Yaani hauko Mothers Union, hauko AWF, wewe ni others. Tunakuomba utoke kwa others, uje utuunge, ujiunge nasi. Kuna Mothers Union na tuna AWF. Kwa maelezo zaidi, kuna mwenyekiti yuko na mimi pia ni mwenyekiti mdogo wa Mothers Union. Tunawakaribisha sana. Jitambulishe na kikundi wa mama ni muhimu. Tunajifunza mengi ya kijamii na pia ya kikanisa. Jana tulikuwa na semina ya wamama, wala walikuja, tuliona mkono wa Bwana, tumebarikiwa sana. Tulijifunza mengi kuhusu familia na ulezi wa watoto na jinsi ya kuishi na waume zetu na ndoa zetu. Kwa hivyo mkisikia kama kuna kongamano lolote la wamama, tafadhali, hata kama uko Mothers Union, wewe ni mama, na hata kama hujaolewa, wewe ni mwanamke, na ni kipindi ambacho utapitia, because hata sisi mwanzo tulikuwa wanawake, tulikuwa wasichana, sasa hivi sisi ni wamama. Kwa hivyo nawaomba sana, mkipata kitu kama hiyo msiignore. Mkisikia matangazo, muwe wepesi wa kuja ku attend makongamano kama hayo. Wiki hii ni wiki ya Wagalilaya. Wagalilaya mpo? Nasikia mtu mmoja pale. Ni mmoja. Ushirika wa Galilaya, hii ni wiki yenu. Kwa hivyo tunaamini Mungu anaenda kuwawezesha na mtafanya yale Mungu atakuwa amewapangia kufanya. Kuanzia kesho tutakuwa na kipindi cha Wagalilaya watashika zamu. Jioni pia tuna ibada bado ikiendelea kuongoza AWF. Tunawakaribisha nyote ibada ya jioni. Wamama tafadhali msikose. Others pia mje. Sitaki next time niwaite others, lakini nawaomba tuje sote. Tuwapenda sana. Nasema others na huzuni, manake nasikia huzuni manake hamko na sisi, tuwahitaji.
Ya tatu, wiki hii pia ni wiki ya Mothers Union Talanta Week. Itaanza kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6. Hiyo itakuwa ni wiki ijayo. Mothers Union Talanta Week itaanza tarehe 1 ya Agosti hadi tarehe 6. Na huu ni wakati mzuri, maana tunaambiwa wamama huwa ni waombezi wazuri sana. Mungu anasikia sana wamama, maana wamama wanavunjika kirahisi. Kwa hivyo nafikiri imewekwa na madhumuni mazuri, kwa sababu tunaangalia baada ya hapo tunaelekea uchaguzi, na nafikiri kila mtu, wengine wameingia uoga siku hizi, uchaguzi ukifika watu wanaingia uoga. Tunaomba huu wakati tuinuke na wakina mama tukiombea pia amani. Itakuwa tarehe 1 hadi tarehe 6. Katika hapo hapo pia hiyo wiki ya talanta, tunaomba wale ambao pengine mko na nguo, viatu ama chakula, unaweza kutusaidia ukatuletea kanisani. Ikifika wiki ya talanta tuweze kuwasaidia wale watoto ama familia zilizo na mahitaji. Kwa hivyo tunaomba sana kwa moyo mkunjufu. Kama ukiwa una kitu ambacho unajua haukihitaji lakini kwa mwingine atakihitaji, tunakuomba uweze tu kuwasilisha. Alafu ikifika siku ya talanta tutapanga jinsi tutakavyoenda kusaidia wale ambao wako chini kimaisha, ambao Mungu hajawajalia kupata yale ambayo sisi tumepata. Alafu hiyo wiki itaenda mkono. Alafu ya nne, tuna tangazo la tanzia, matangazo mawili ya tanzia. Tunasikitika kupoteza dada anaitwa Margaret ambaye alikuwa mtoto wa marehemu Mama Karisa. Wale mnaojua Mama Karisa alikuwa, kuna wakati alikuwa kiongozi Mothers Union, naye Mungu alimchukua miaka ya nyuma iliyopita. Sasa tumepoteza msichana wake kwa jina Margaret. Ibada ya mazishi itakuwa hapo kesho Kamkomani Mariakani. Kamkomani Mariakani ndio itakuwa ibada ya Margaret, mtoto wa marehemu Mama Karisa. Alafu ya pili, pia tunasikitika kupoteza mmoja wetu wa ushirika wa Kanani, Bwana Robert Mwanyumba Kambale, mkewe Violence Kambale wa Galilaya, ushirika wa Galilaya. Na pia tunaambiwa ni mwana pekee wa kiume wa Mama Sara Kambale wa ushirika wa Bethlehem. Kwa hivyo Bethlehem na Galilaya wamepatwa na pigo, tunaomba tushirikiane nao. Nimesema marehemu ni Robert Mwanyumba, ni mke wa Violence Kambale wa Galilaya. Ni mume, samahani, ni vizuri manake nimeona mnanisikia. Mko alert, nilifikiri mwasinzia. Robert Mwanyumba Kambale ni mume wa Violence Kambale wa Canaan Fellowship na mtoto pekee wa kiume wa Mama Sara Kambale wa Bethlehem Fellowship. Kanisa litakutana huko kwa ajili ya faraja, kwenda kumfariji leo saa 7:30 KPA High Level Estate. Ninaambiwa ni pale hospitali, sasa ni pale hospitali. Kanisa tunakutana leo saa 7:30 pale KPA High Level kumtia mwenzetu moyo. Tunaomba sana waumini wote tuwe pale, na pia tunaomba sana tujitambulishe na kivikundi. Kando na ushirika tuna vikundi, wanaume kuna kama na wanawake kuna Mothers Union na WF. Kwa hivyo kando na mashirika pia mnahimizwa mjiunge na vikundi hivi vingine. Matoleo yetu ya wiki iliyoisha, ibada ya saa 4 tuliweza kupata sadaka, Mungu alituwezesha tukapata sadaka 23,365. Fungu la 10 ikawa 18,485. Ibada ya shukrani tukajaliwa kupata sadaka ya 11,625. Jumla pesa tuliyopata ilikuwa katika ibada ya saa 4 ilikuwa ni 53,475. Tukijumuisha sadaka zote kwa ibada ya kuanzia.
Tukiona kulingana na ile target yetu tunaona tuko chini sana. Kwa hivyo tunahimizwa Mungu endelee kutugusa ili kwamba hii figa tusiione tena, tuone ile figa yetu ya 300,000 kuendelea juu. Tunaamini Bwana anaenda kutuwezesha. Kwa hayo mengi au machache, Mungu atubariki sote. Karibuni others, na waomba mjiunge na vikundi. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina ni Grant Nyange pale Lower Kageni, na kwa neema za Mwenyezi Mungu mimi ni mweka hazina wa parokia hii. Nasimama hapa kwa niaba ya kamati ya hazina kuwaletea ripoti ya hazina ya mwezi uliopita, mwezi wa Juni. Mapato yetu ya mwezi wa Juni tuliweza kukusanya 1,088,568 kulinganisha na bajeti ya 1,592,207. Tulikuwa na upungufu wa 503,639. Kwa ufupi, performance yetu ilikuwa tuliweza kukusanya 68% peke yake, yani 68%. Na kwa muda wote huo kuanzia Januari mpaka Juni tumeweza kukusanya 6,565,400 kulinganisha na bajeti ya 853,240. Kwa hivyo kufikia sasa bado tuna upungufu wa 1,487,840. Kwa ufupi, yani tumeweza kukusanya asilimia 81.5 peke yake ya bajeti. Ukija upande wa matumizi, mwezi wa Juni tuliweza kutumia 1,124,034 kulinganisha na matumizi ya kiwango cha bajeti ni 1,459,037. Upande wa matumizi bado tuko chini. Na kufikia kwa miezi yote sita bado tumetumia 77.5 ya asilimia ya bajeti. Tulikuwa na upungufu, yani tulikuwa na deficit kulinganisha matoleo na matumizi, tuliweza kuwa na upungufu wa 85,466. Na niseme tu kwamba mwezi uliopita Mungu alituwezesha na tukalipa kota vile inavyotakikana, lakini bado tunayo deficit ya 400,500. Yaani hiyo ni kwa mwezi, kuanzia mwezi wa Januari mpaka Mei bado tuko na hiyo deficit, kwa sababu diocese waliagiza kwamba kota ilipwe kwa miezi 10, na vile kumekuwa na upungufu wa matoleo, imebidi tulipe ile ambayo tumekuwa tukiweza ya mwezi. Sasa huu upungufu hapo ndio unaingilia. Kwa hivyo bado tuko na deficit ya 405,000, na hiyo ndio taarifa ya hazina ya mwezi uliopita. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna matangazo mawili ya ziada, ya kwamba ni kwamba idara ya afya siku ya leo wanaendelea na chanjo dhidi ya COVID-19, wanaendelea na chanjo na wameweza kutuletea watu watakaoweza kufanya chanjo hizo leo. Wale ambao wamepokea chanjo zote mbili, kuna haja ya booster kwa kila mmoja wetu aliyepokea chanjo hizo. Wale hawakupokea chanjo, chanjo ziko pale aina zote, unaweza kupata ile ambayo ungehitaji, ili tuendelee kukabiliana na maambukizi ya COVID, tukijua maambukizi yameanza kuongezeka na tunastahili kila mmoja kufanya kazi yetu, wajibu wetu kama itupasavyo. Chanjo ni kwa wale walio miaka 12 na zaidi, miaka 12 na zaidi. Imetoka kwa Daktari Khadija Awad ambaye ni Sub-County Medical Officer of Health, Mvita Sub-County. Mnamo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 7, Baraza Kuu la Kanisa ama PCC iliketi na kujadiliana na kuamua kumpa likizo ya miezi mitatu Dada Doris Kasenge ambaye ni mfanyikazi wa kanisa, na hii ilitokea baada ya yeye kukiri mwenyewe kwamba ana ujauzito, ingawa pale alipoajiriwa alijitangaza kuwa mwanamke mama ambaye hajaolewa. Kumekuwa na mikutano kadha ya kuweza kujadiliana kumhusu, na baraza iliamua hivyo baada ya kuangalia masharti na maagizo na mipangilio ilivyo kuhusiana na uajiri wa watu katika kanisa na kazi yao na ushuhuda wao, ikiambatana na neno la Mungu, Biblia, katiba ya kanisa na sera ya uaskofu wa Mombasa inayohusiana na uajiri katika kanisa zetu. Haya ndio vile vifaa vilivyotumika ili kufikia uamuzi huu. Katika miezi mitatu aliyopewa, Dada Doris amepewa muda unaotosha wa kuendelea kujirudi na kuweza kutakasa hali yake ya katika jamii kulingana na sharti na maagizo ya imani ya Kikristo. Najua wengi wetu tuna hizi habari, wengi tumekuwa na hizi habari najua, na kwa hivyo Baraza Kuu la Kanisa linatuomba kila mmoja wetu kuweza kumwombea dada yetu, maana ni mmoja wetu, ili Bwana amsaidie na amsimamishe katika imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu tunaomba walio na fungu la kumi waweze kusimama ili kwamba dada yetu Karo aweze kuomba nao. Kwenye fungu la kumi.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako tunaposema ni asante wakati huu ambapo watoto wako wamesimama mbele yako kwa kukutolea zaka. Nasema katika Malaki 3:10 ya kuwa nileteni zaka yote ndani ya nyumba yangu ili chakula ikapatikane ndani yangu, na muone kama sitafungua madirisha nikamimina baraka hata mkakosa mahali pa kuweka. Babangu, ni ombi langu ya kuwa iwe hivyo jinsi ulivyonena kwa ajili ya watoto wako ambao wameamua kukutolea wanapojinyima mahitaji yao na kukuja mbele zako na zaka yao. Bariki Jehova kazi ya mikono yao, bariki mfuko zao hata wakakosa mahali pa kuweka. Maana unasema wewe si binadamu udanganyaye. Kwa hivyo unaposema utawabariki, unabariki. Wacha kupitia matoleo haya wakapate kutambua ukuu wako na wakuwe washuhudaji wanapoenda kuendeleza injili yako, wakiambia watu wengine ya kuwa kuna baraka kwa kutoa. Bariki hata na wale wanatoa katika njia ya mtandao, Ili Jehova kuanzia leo iwe mabadiliko, iwe baraka, iwe kila jambo ambalo umesema maishani mwao, wakazidi kuendeleza wanapotoa naomba na kuamini.
Umetembea katika hata na sifa zako. Na tunasema na tukikiri ya kwamba ni wewe tu. Umefika wakati babangu unataka kunena nasi. Tunanyenyekea mbele zako tunaposogea patakatifu patakatifu pako, ili ushuke kwa uweza wako, manake ni wewe tu. Ni wewe tu unaweza ukatusamea dhambi zetu. Ni wewe tu ukaleta ufufuo Mesia, hata bila kuangalia rangi, hata Jehova uwezo wetu, ukakufa msalabani Yesu Kristo ili sote tukapate uzima. Asante Mtakatifu, manake ni wewe tu. Na mchana wakati kama huu babangu, tunapoenda kusikia kutoka kwako, naomba unitumie tu kama chombo. Wacha ninene yale yalayo wewe mwenyewe ambao umenipa, e Mungu wa ajabu. Na acha ninene habari njema kwa watu wako, habari ambayo inafungua Mesia, habari ambayo inaleta baraka, e Mungu wa rehema, ambayo inaleta ufufuo hata kwa yale yalikufa ndani ya maisha yetu. Maanake hakika ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe ambaye tunaweza fananisha na wewe. Tunasema ni wewe tu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena kuamini. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Caroline Nyondo. Nashukuru Mungu nimeokoka asubuhi ya leo. Tunaenda kusikia kutoka kwa Bwana kupitia maandiko ambayo tumesomea siku ya leo. Tumesomewa Yohana Mtakatifu 20 kuanzia 1 mpaka 2, tukaruka 11 mpaka 18. Na pia vile vile tukasomea first reading kutoka 2 Corinthians ambapo ilikuwa ni chapter 5 kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ilikuwa chapter 5 kuanzia 14 hadi 20. Na naamini ya kwamba Roho wa Bwana alituwezesha tukasikia yale maandiko yanasema. Kuanzia niseme wiki hii imekuwa wiki ya kina mama ya AWF ladies, na wamama wakijiunga pamoja kutumikia Mungu wao, na ikawa tumejifunza mengi na Mungu akanena nasi jinsi tunaweza tukamtumikia, jinsi tunaweza kuja kwa nyumba yake. Na ilipofika Ijumaa ikawa ibada takatifu, na pia tuliweza tukaambiwa habari ya huyu mama ambaye anaitwa Mary Magdalena, na inasema ya kwamba alfajiri akarauka kwenda kule kaburini kumtafuta Yesu. Alipofika kule akamkosa. Basi ilibidi akimbie kurudi kuita wanafunzi wengine akiwemo Peter, na yule mwanafunzi alikuwa Yesu anampenda. Na wakafika wakakosa, wao wakarudi, na yeye akabaki mle kuchungulia na kungoja kwa Bwana. Na Biblia inatuambia alipozidi kukaa mahali pale, aliona malaika, akaendelea kuchungulia. Mwishowe Yesu akamuita Mary na akageuka na kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tusemezane ama tufundishane kuhusu maisha ya Mary Magdalene, ambapo ni wewe na mimi siku ya leo. Mary Magdalene, tukisoma habari yake tunaambiwa jina lake alikuwa Mary Magdalene, alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Ni mahali alitoka, na nadhani haikuwa mahali pazuri, manake tukianza somo andiko inasema ya kwamba Mary Magdalene ni yule Yesu akaondoa pepo 7 kwa maisha yake. Kwa hivyo kuna jambo Mungu alimtendea, ndilo hilo siku ikapatikana, akapatikana mahali pale kaburini akitafuta Yesu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa pale kaburini akitafuta Yesu wake, ukisoma hiyo Yohana 20:9 inasema hata Yesu alipoambia wanafunzi wake ya kuwa baada ya siku 3 nitafufuka, hawakuelewa, hawakujua maana. Lakini nashukuru Mungu kwa huyu mama ambaye anaitwa Mary Magdalene, manake alienda pale, anasema Yesu ni wangu, hata katika kifo bado ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii inatupasa tujiulize, kwa nini Mungu ameturuhusu tukapatikana katika ibada ya leo, katika ibada hii ya saa 4?
Si desturi tu ya kuwa kila siku huwa unakuja mahali hapa, lakini Mungu ana lengo na maisha yako. Mungu ana lengo na maisha yangu. Ameruhusu ukasikie habari njema hii ya kuwa tuweze tukabadilika mahali tunafaa kubadilishwa, tuweze tukapata uponyaji mahali tunafaa kupata uponyaji. Mwanamke huyu anarauka kule wengine wakilala, akienda kutafuta Mungu wake. Nambari ya kwanza napata na huyu mwanamke ni ya kwamba hakusahau mahali Mungu alimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Alitolewa pepo saba. Hakuna majirani wangemsaidia, marafiki wangemsaidia, ukoo ambao wangesimama na yeye, lakini kunaye Yesu ambaye angalii unatoka wapi, ambaye angalii masomo yako yalifika wapi. Yeye akiamua kukusaidia, ukijitolea tu anakusaidia na anafungua mambo yako, na akafunguliwa na anapatikana mahali pale, sababu hakusahau. Anamtafuta Mungu wake, anasema hata katika kifo bado ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo Mungu alitutendea kutoka utotoni mpaka tumefika siku ya leo, si kwa uweza wetu, si kwa masomo yetu, si eti sababu ulizaliwa katika familia nzuri. Pengine ulizaliwa kwa wale the richest family, kwa wasomi sana, lakini pengine unatoka hata katika familia ambapo ungependa utajwe mahali hapa. Wengine wetu background zetu tukionyeshwa siku ya leo tunaweza funga macho, lakini Yesu ni nani ambaye haangalii hayo yote, bora tu uje kwake, anatufungua na anatuweka salama. Wengine wetu tuko hapa siku ya leo, kuna magonjwa yaliandamana nasi, kuna wale hata tukilelewa katika ile umri ambao tunabebwa hivi na wamama wetu, tuligonjeka vibaya na wazazi wakatupotolea ushuhuda wakasema wewe ulikuwa unakufa, lakini kwa sababu ya huyo Mungu tu bado tuko siku ya leo ili kusikiza neno lako. Tunayo jambo ya kumwambia Mungu, tunayo sababu ya kutafuta huyu Yesu jinsi Mary Magdalena alikuwa anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi walikudharau, pengine katika hiyo familia ambayo umeolewa, hawakujui, hawakutambui, haijalishi. Kuna ile rejection ambayo shetani ameweka pale, ambapo hata ukifanya mkutano hichi unajikuta tu watu waliketi wakaamua na wakaenda, wewe unaambiwa tu maamuzi. Nakwambia kunaye Mungu anapokea wale waliokataliwa, na akampokea Mary Magdalena jinsi alivyo, akamwondolea pepo saba. Wanaweza kuwa wamekubadilika jina, pengine sababu ya pale uliolewa, saa nyingine sababu ya ile familia unatoka, wakasema pengine wasichana haolewi katika hiyo boma, hata huyu ataacha bwanake. Lakini nakwambia utakaposimama na Yesu, Mungu haachi watu wake. Na naposema utakaa katika hiyo boma, nakwambia utakaa katika hiyo boma na watu wataona makuu ya Mungu. Pengine kuna utasa ambayo imesumbua mambo mengi. Utasa sisi watoto, kuna mambo mengi hayaendelei maishani mwetu, lakini tutakapomtazamia huyu Yesu, namwambia kama jinsi ulimuondokea ukamtokezea Maria Magdalena, hata mimi nikuone kamacho. Bwana Yesu asifiwe. Yu hai Yesu, yu hai. Nambari ya pili tunapata kwa yule mwanamke ya kwamba si kusahau tu, hakusahau, alikuwa ni mtu wa bidii, akakimbia pale, hata ashajua ya kuwa hayuko, bado anarudi pale. Na Biblia inasema hata wale wamerudi, bado yuko pale pale akingojea Bwana. Wapendwa, nimekuja kuwaleteni habari njema. Haijalishi umeomba kwa miaka mingapi, haijalishi ndoa imeyumba kwa miaka mingapi, haijalishi watoto wamekusumbua, Yesu umewasomesha vizuri, ukapeleka kwa skuli vizuri, maanake ungeweza hata nunua nafasi, lakini leo hii badala wakusaidie, wao ndio wanakupa magonjwa, si pressure, si sukari. Nimeleta habari njema ya kuwa kuna Yesu ambaye anabadilisha hali zetu, anabadilisha watoto wetu, anabadilisha ndoa zetu, anabadilisha hata na kanisa lake. Maanake anaposema anatenda, anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamngojea Bwana, akamngojea Bwana. Wapendwa, mara ngapi tumengojea Bwana? Anatuita tumngojee. Akawa pale anangojea, anasema pengine kuna watu watakuja waniambie mahali walimweka. Na Biblia inasema katika kungoja kwake, malaika wa Mungu akatokezea, akaona wamevaa nguo nyeupe, wamesimama pale, moja juu moja kwa mguu. Wakamwambia, unalia nini? Akasema, kama mmemuondoa mniambie mmemweka wapi? Wangapi tumemtafuta Yesu? Mungu wetu uko wapi? Yesu wetu uko wapi? Napitia hii changamoto, madaktari wameniambia haiwezekani. Mungu wangu uko wapi? Asubuhi ya leo wapendwa, katika hiyo hali ambayo Haijalishi ni nini. Kuna wale tulienda tukafanya ma interviews, ukapita vizuri, hujaiitwa. Utakapo tu kujia huyo Yesu Kristo, nakwambia wanakupigia simu leo. Maanake Mungu wetu yu hai, amefufuka. Maria Magdalena amemuona, na katika uhai wake ametuletea uzima wa milele, ametuletea ufufuo mpya. Hata yale mambo ambayo yalikuwa yamekufa yakazikwa, yanafufuliwa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmemweka wapi? Mbona tunalia? Mbona tunalalamika? Ni sababu hatujui amewekwa wapi, na hatujui pia kumtafuta. Maria anamtafuta kaburini, anamtafuta mahali anajua aliwekwa. Mara ngapi tunakuja kanisani kutafuta Mungu? Tunakuja hapa kumlilia Mungu. Nataka kukuona katika hali yangu, nataka kukuona katika ndoa yangu, biashara yangu inayumba yumba, na unasema utabariki kazi ya mikono yetu. Nataka leo nisimame nikakuone. Walisema ama waliniambia, wamekuwa ukihubiri unasema unaponya. Nataka nikuone kwa mwili yangu ili niwe ushuhuda kwa wengine ya kuwa Mungu unaweza. Wapendwa watapatikana. Maanake katika kumtafuta, Biblia anasema alipogeuka akaona mwingine, akadhani huyu ni mwangalia bustani, lakini Yesu akamtaja jina, akamwita Mary. Na alipotajwa, Biblia inasema aligeuka. Ambia jirani yako geuka. Geuka. Sikia sauti ya Mungu, geuke. Toka kwa tabia za hapa ulimwengu, toka kwa kusikia kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumesikia maneno, uchumi ni mbaya, unga 200, tutakufa, tunaangamia. Hatuangamii, manake Yesu Kristo wetu yu hai. Tutanunua 200, tutaendelea kuishi na tutaishi kuwa washuhuda katika nchi ya walio hai. Manake yu hai Yesu Kristo. Hata wakati kama huyu hai, ukikubali tu. Anasema wale walionipokea niliwapa haki ya kuitwa wanangu, waliomkubali tu. Pengine uko hapa, umekuwa ukikuja tu, mimi ni Mwangilikana, sababu baba na mama walikuzaa ukiwa Anglikana, ukawa Anglikana, hujakutana na huyu Yesu. Pengine umefanyika hapa kwa sababu ya ndoa. Mimi ni Mwangilikana sababu nimeolewa pale na nikafanya harusi pale, na kuita kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mwangilikana, mwana wa Mungu ambaye anasema walionikubali niliwapa haki ya kuitwa wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Geuka, geuka, tusisikie marafiki. Nilikuwa naambia watu asubuhi, tunapenda ile kusifiwa sana. Tuko kwa Facebook likes, nimepost nini, followers ni wengi, lakini ndani ya Yesu Kristo tuko wapi wapendwa? Jumapili tuko kanisani, Monday mpaka Friday tuko wapi? Kwa marafiki tunalewa, Friday, Jumaa, Members Day tunacheza densi, lakini tukirudi hapa uniform tumenyenyekea, tunadanganya nani? Yesu Kristo anatuita siku ya leo. Geuka, ambia jirani yako geuka. Maanake kunaye Mungu aonaye kwa siri. Nilikuwa nasoma Numbers 21, safari ya wana wa Israeli, na wanasema hapo juu victory over Canaan. Kuna masehemu walifika, nadhani 5, 6, 7 hapo, wakawa wamelalamika, huyo Mungu wako Musa yuko wapi? Huko yuko wapi? Tunateseka kwa ajili ya maji, tumekosa chakula, heri mungetuacha kule. Na Biblia inasema yeye Mungu akakasirika, akatuma nyoka, tena nyoka wa sumu, ikaanza kuwauma wale walikuwa wanaongea moja kwa moja, na wengi wakafa. Na walipokuwa wakiangamia, wakarudi kwa Musa kumwambia, lilia huyo Mungu wako, umwambie tunaangamia. Na Musa alipomuita Mungu, Mungu akamwambia akatengeneza nyoka ya shaba na ukaweke, na yeyote yule atakayetazama atapata kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza, ingekuwa ni wakati wetu huu ya kuwa kila mmoja akiongea vibaya, amesemea mwenzake vibaya, ametenda dhambi, amefanya mambo yasiyofaa, tunaumwa na nyoka, sote hatungekuwa. Tuone upendo wa Yesu wapendwa, turudi kwa Mungu. Wale alisema ni watu wangu, nimewasikia sauti zao nyikani wanaponililia sababu ya mateso. Ni watu wa Mungu kama sisi, lakini ilifika wakati wakaanza kulalamika, wakaanza kuweka mambo na wakaumwa na nyoka. Jiulize, ingekuwa nyoka iko sahihi, tungekuwa tumesema wenzetu, tumewajaji, tumewaekelea maneno, tumewa break hearts zao.
Wengine tumebeba wenzetu, tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hatuongei na wenzetu. Fulani simsamehe, fulani simtaki. Mungu atusamehe wapendwa. Kama Mary Magdalena, turudi kwa Mungu, tumtafute uso wa Bwana, maanake yu tayari kutupokea. Maanake hili jambo ilifanya mpaka Musa na Haruni wakaambiwa, kwa sababu mlinyamaza walipokuwa wakilalamika, hata na hiyo nchi ya ahadi nyinyi hamuoni. Hamuoni haya? Ni makubwa wapendwa, lakini ametupatia tu neema ya kurudi. Na asubuhi ya leo anapofufuka, maanake amefufuka. Biblia inasema Mary aliposikia sauti akiitwa Mary, akageuka, akatana round. Tugeuke wapendwa, na tusikie sauti. Mungu anapotuita tusikie sauti. Nasema kusikia sauti kwa nini? Mara nyingi wakati neno la Mungu linaendelea, tunagawia watu injili. Hii ingepata dada Karonono, leo ni yeye amehubiriwa. Ingepata dada Mary, leo ni mhubiri amemlenga kabisa. Lakini kwa nini Mary hakuwa kwa hiyo ibada? Kwa nini Karonono hakuwa kwa hiyo ibada? Ni wewe Mungu anakutafuta, ambao unajua kugawia watu injili. Pengine ni mume wako amekusumbua miaka mingi, unasema hapo kwa usherati ni mume wangu, naomba angekuwa katika hiyo ibada. Ni wewe Mungu anakutafuta. Maanake unapobadilika, jamii inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unapobadilika, watoto wanabadilika, taifa ya Kenya inabadilika, kanisa inabadilika, wapendwa wote wanabadilika. Mungu anatunenea siku ya leo, na tukienda katika 2 Corinthians 17 anasema ya kale yamepita, behold the new has come. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu ya kale yamepita. Hata hiyo maisha tulikuwa tunaishi kabla tuingie katika hii ibada, tunaambiwa yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe na mimi tukubali. Mungu wetu si mwizi aje akaibe kile unapenda. Hawezi akaiba hiyo hali yako ama maisha yako unayoishi. Kuna mambo tunalemewa nayo, tunajaribu kutoka katika addictions, unapata umerudi pale. Kunaye Yesu ambaye ameshinda addictions. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tumejaribu. Wengine ni hasira, waweza vunja kila kitu ndani ya nyumba sababu umekosewa. Hautaki kukasirika, lakini unajikuta mpaka mshipa zitoke huko. Je, ingekuwa mshipa inatoka tukihubiri injili ya Yesu, tungekuwa tumeenda mbali. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, atukomboe, akomboe familia zetu. Sijui ni nini umekuja nao mbele za Mungu. Pengine ilikuwa tu desturi, acha niende ibada ya saa 4, kesho ni next week tutaanza kazi. Lakini nakupa challenge, njoo kwa Yesu, manake yu hapa. Yu hapa, anabadilisha hali, anabadilisha uchumi. Tusije watu wa kulalamika, unga imepanda, walete 700 bado tutaishi, walete unga 1000 tutaishi. Bwana Yesu asifiwe. It is not by the bread alone, but by the word that cometh from the mouth of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza ishi kwa maandiko, twaweza ishi kwa ushuhuda makuu ambaye Mungu anazidi kutenda. Pengine hujaiona, unasema Karomi, hata hizo ushuhuda unasema sijaiona. Ni wakati wako. Mwambie babangu, naomba unihurumie. Naomba ukashuke na nikakuone. Nikuone kwa nyumba yangu, nikuone kwa familia, nikuone kwa kazi yangu, nikuone hata kwa marafiki wale, hata wasinione, nikitoka pale waseme na huyu ni yeye kweli. Manake Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri. Anasema katika kitabu cha Revelation, nimesimama mlangoni na bisha, yeyote asikiaye sauti yangu afungue mlango, nitakuja ndani nile na yeye na yeye ale na mimi. Ni vyema kukula na Yesu Kristo wakati kama huu, na tunapoenda mbele zake wakati kama huu, mimina tu roho yako mbele zake, mwambie jambo tu, hata kama kuna kitu ya kuitisha mbele zake, mwambie tu asante Baba, maanake toka utotoni wangu mpaka sasa hivi kuna waganga wengi waliendewa na kuku na ng'ombe ili hata usiinuke usitembee. Kuna wale tuliambiwa hatutatembea, lakini kwa uwezo wa Bwana unatembea. Na si kutembea, tumeolewa, ukaoa, ukasoma, na leo uko hapa mzee, unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna wengi tuliambiwa hata hiyo familia itainuka. Kuna wale hata wamefungiwa, unapata nyumbani wazazi wako hawaendangi hiyo bara, leo wanafunguliwa warudi wakatafute wazazi katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengi, unafanya kazi kutoka nyumbani to the end of month, lakini pesa ikikuja inakuwa kidogo. Kuna maroho ambao wanasema hizi pesa zitakutosheleza. Wacha nikwambie, kuna aye Mungu ambaye anaitwa double portion. He is the Father of all. Yeye ndiyo mwenye fedha na dhahabu. Fedha zetu zinafunguliwa, mifuko zetu zinafunguliwa asubuhi ya leo. Yeyote yule aminaye, huyo ndiyo Mungu atamshukia. Huko hapa hujapopatia maisha yako kwa Mungu, unaitwa. Manake kuna mazuri ndani ya Yesu, kuna kubarikiwa ndani ya Yesu, hakuna kuhangaika. Manake hata Yohana 16 inatuambia 33 ya kuwa this world, ya kuwa hii dunia itatuhangaisha, lakini msifadhaike, manake nimeshinda ulimwengu. Kwa hivyo dunia itakuwa na challenge, lakini tusifanye nini? Tusifadhaike. Lakini hii ni urithi tu ya wale wanaomjua Mungu na kuita dadangu, babangu, ndugu yangu, mtoto wangu. Mungu anatuita. Tutakapogeuka tu kama Mariamu, tutamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tuinuke tu kwa miguu yetu. Unapotafakari yale Mungu amekutendea toka asubuhi mpaka sasa, je, ni wewe? Ni alama yako ya simu ilikuamsha ama ni Mungu amekuamsha kwa neema yako? Ukavuka barabara, wengine wamegongwa, tusikia maajali, ukakuja mpaka hapa. Je, ni kwa uweza wako tu? Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Na tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, kila mmoja tafakari tu, ambia Mungu jambo kuhusu hiyo familia, kuhusu hiyo ndoa, kuhusu hiyo hali ambayo unapitia, kuhusu hiyo magonjwa, kuhusu chochote kile. Hata unaweza ukaongea hata hivyo kwa mother tongue. Ambia Mungu wewe ni Mungu. Na katika ufufuo ametuambia ya kwamba ya kale yamekwisha, the new has come. Tutafute hiyo new. Tushukuru Mungu kwa hiyo new. Tushukuru Mungu kwa yale mambo ambayo yanageuka inakuwa mapya. Wacha tukaende mbele zake Mwenyezi Mungu.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua Bwana, wanijua Bwana, wanijua
Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asubuhi ya leo tuko mbele zako Yesu. Tuko mbele zako Bwana.
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Bwana. Bwana wanijua, Bwana wanijua, Bwana wajua unyonge wangu, tena wajua udhaifu wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba. Bwana wanijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele Bwana, wanijua, Bwana wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Pengine uko miongoni wetu na hujapokea Yesu Kristo, hujapata kutembea na Yesu Kristo, ama pengine una mahitaji ambayo unataka tuweke mbele za Mwenyezi Mungu. Usiogope, sote tunapoinamisha vichwa vyetu chini na kuwa katika hali ya maombi, naomba tufunge macho tukiinamiza vichwa vyetu chini. Na wewe ambao una mahitaji siku ya leo, usiogope. Yule mwanamke hakuogopa mtu, akakimbia kule kwa kaburini kumtafuta Yesu wake na kukaribisha hapa mbele. Kuja tu mbele kwa madhabahu ya Mungu na Mungu atakutendea siku ya leo. Sijui una mahitaji gani, Ni magonjwa, ni kufunguliwa, unataka Mungu akufungue, ni watoto wako, ni nyumba, ni ndoa. Wapendwa, unaweza kuja mbele za Mwenyezi Mungu na tutaweza kuomba pamoja. Asante unapochukua hatua ya imani. Naomba yeyote yule, tunapoendelea na wimbo walijua vyema, wacha ukapate hatua ya imani, manake tomorrow might be too late. Yesu anasema katika Mariko ya kuwa inanipasa nifanye kazi ambayo Mungu alinituma niatende. Usiku waje ambapo sitapata hiyo nafasi. Sijui usiku wangu ni lini, sijui kesho itakuwa vipi, ama sijui baada ya ibada itakuwa vipi, lakini unaweza kuja kuface the throne of mercy na ukaambia Mungu jambo. Asante.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua Bwana, wanijua Bwana, wanijua niko mbele zako. Baba, wajua maradhi yangu yameniuma usiku kucha, unajua mzigo wangu, leo niko mbele zako Baba. Bwana wanijua, Baba wanijua Bwana, niko mbele zako. Ndoa yangu inayumba yumba, nyumba yangu inatingizika, unajua machozi yetu, tuko mbele zako Baba. Bwana wanijua, Bwana wanijua, Bwana niko mbele zako. Watoto wangu si baraka tena, wameingia maisha ya ulevi, mihadarati ni sehemu yao. Baba, niko mbele zako Yahweh. Bwana wanijua, oh, wanijua, niko mbele zako, wanijua,
Kila mmoja tuende mbele zake Mwenyezi Mungu, tuite Mungu wetu kwa ajili ya kila hali ambayo tunapitia asubuhi ya leo. Baba Mtakatifu, tuko mbele zako. Asante e Mwana wa Mungu kwa ajili ya yale yote babangu unatenda. Asante kwa wakati kama huu e Mungu wa ajabu, ambao watoto wako wamesongea mbele zako Mesia. Kila mmoja unawajua Jehova, unajua maisha yao e Mungu wa rehema, unajua chochote kile ambacho wamekuja nao mbele zako. Uonaye kwa siri babangu, tunaamini unajua. Na wakati kama huu Jehova, miongoni mwao kuna wale wasikii vizuri e Mesia, ama kuna wale wako na wagonjwa Jehova, na mbele zako wamekuja Jehova, wanapokulilia wakitafuta Yesu, Yesu, jinsi yule mwanamke akakutafuta, umemweka wapi Yesu wangu? Na babangu alipokutafuta ulitokezea. Basi wacha ukatokezea katika maisha yao, katokezea katika hali yao Jehova, katika kila kitu ambao wanakipitia Mesia. Kuna wale wamepitia changamoto za magonjwa babangu, hata wakaambiwa na mambo na daktari Jehova, wakapewa hata pengine ripoti za kushusha moyo Jehova Jireh, lakini wewe unaitwa Mungu.
Wa ufufuo. Tunaomba ufufuo ndani ya maisha yetu Jehova. Kanene na kila organ ambayo haifanyi kazi vizuri ikaanze kufanya kazi jinsi ulivyoumba Jehova. Kila organ ambayo uliumba maishani mwao ambayo ifanye kazi Jehova jinsi ulivyoumba, wacha ikaanze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Ukamwambia Ezekieli, tazama mifupa mikavu, je, zinaweza kuwa hai tena? Ezekieli akaangalia akaona hakika hapa kuna changamoto, lakini wewe Mungu ambaye umeshinda changamoto zote za maisha, akakwambia wewe uwajuae na unajua yote, Mungu wa rehema. Akamuuliza tena, je, zinaweza kuwa na uhai? Na jibu ikawa ni ya kuwa Baba, wewe ndio unajua. Hata kwa wakati huu ambao wamepewa ripoti na madaktari, mapicha zinasoma kinyume na yale tunataka, Babangu wewe ndio wajuae, na hali popote wamepungukiwa Jehova, asubuhi ya leo tunatabiri uzima katika jina la Yesu Kristo. Miaka 38 yule mzee ameketi pale birikani, asiye na hata mtu wa kumsaidia kupata uponyaji. Kila mtu akuja pata uzima na anaenda, lakini Yesu ulipoingia pale mambo yakabadilika. Madaktari wangetuambia yule mtu angetembea, manake amekaa miaka mingi, lakini Yesu Kristo ulipoingia ukamwambia beba godoro lako na uende. Na katika hiyo hali aliruka na akabeba godoro. Aliyekunjana, aliyeketi, aliyekandamizwa 38 good year akapata uponyaji na akatembea akienda. Haijalishi ni wapi wameshindwa, haijalishi ni yapi wameambiwa. Na asubuhi ya leo Yesu Kristo, nakupa sifa maanake najua umetenda. Nakupa sifa maanake najua umeguza. Ni goti, ni kiuno, ni mgongo, ni kichwa, ni pressure, ni sukari, zote zinatii at the mention of your name katika jina la Yesu Kristo. Hawana Jehova kwa sababu yukaangamizwa tena, ya kuyumbishwa tena na mambo yapo ulimwenguni na magonjwa yapo ulimwenguni, sababu umefufua hali zao. Asante Mwokozi Yesu. Jehova, kuna wale wampitia changamoto, wengine ni nyumba zetu Mesia, wengine ni Jehova ndoa zetu, wengine ni watoto, Mungu wa rehema. Jehova, mahali popote ulienda ukatenda mema, na hata wakati kama huu Jehova tunajua uko hapa na unatenda mema. Kwa yote yule amekuja mbele zako na sababu zozote zile Mesia, uonaye kwa siri, babangu ishie milele. Naomba uzima Jehova, naomba uzima Jehova, napuliza pumzi ya uzima katika kila hali ambayo inaonekana kama dry bone katika jina la Yesu Kristo. Kazi wataitwa Jehova, iwe ni mtoto, iwe ni nani amekuja mbele zako kwa ajili ya kazi ya Mungu wa rehema. Unafungua Jehova milango, unafungua maofisi, unafungua biashara yote ukiwekewa Baba, unatenda kama Mungu. Baba yetu unatuambia tukuite na utaitika na tuonyesha makuu tusiyoyajua. Kuna wale wamekuja Jehova, wanapokuita Jehova, waomba ukaitike Mesia na ukaonyesha makuu asiyojua, ukapigisha hatua maishani mwao. Kuna wale wamekuwa katika hali ya kugandamizwa, hali ya kukwama, hawaendi mbele, nyumba iendi mbele, familia iendi mbele, watoto hawaendi mbele, na wafungua katika jina la Yesu Kristo. Unaye uwezo, unaye mamlaka, na shetani ameshinda na uongo zake zote. Babangu, mahali popote amefunga mambo zetu, tunatoka katika jina la Yesu. Umwambie Jehova Yeremia 1:10 ya kuwa umemweka juu ya mataifa, umempa nguvu ya kung'oa, umempa nguvu ya kutoa, na umempa nguvu ya kuharibu. Asubuhi ya leo Baba, tunasimama kwa uweza wako wa Roho Mtakatifu, tunapovunja ya kuvunja, tunapotoa ya kutolea, tunapong'oa Jehova na kutoa Jehova na kutoa yote Mesia na kutupa kule jehanamu zikachomeke milele. Shetani ameshindwa, na ameshindwa na uongo zake zote, ameshindwa Jehova, ameshindwa na every attack ambaye analeta maishani mwetu, ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Tuko wapi ya Mesia? Manake unasema whoever you set free, you set free indeed. Unasema katika Yohana 10:10 ulikuja Jehova ya kuwa waliokupokea wakupokee tele tele. Tunatoka hapa tele tele, nguvu zetu tele tele, Jehova, moto wako ndani yetu tele tele, baraka zako kwetu tele tele, watoto wetu wamebarikiwa tele tele, wamefunguliwa tele tele, kanisa lako limefunguliwa tele tele. Asubuhi ya leo Jehova, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakuitisha Roho Mtakatifu, tawala mahala hapa, tawala kwa watoto.
Una uwezo na mamlaka. Shetani ameshindwa na nguvu zake. Ukaambia Yeremia baada ya kuvunja, kuteketeza na kutupa, ukamwambia pande na akajenge. Tunapanda mema katika jina la Yesu Kristo. Katika ndoa zetu tunapanda uponyaji. There is no more unfaithfulness in Jesus' name. There is no more confusion in Jesus' name. Tutaishi katika wema wako. Manake hii ndiyo silaha ambayo shetani anatumia. Unasema utaamuru baraka mahali kuna umoja, lakini ametutenga tukawa ni kama tunapigana. Tunakata the spirit of disunity in among us in Jesus' name. Ndoa zetu zimeponywa katika jina la Yesu Kristo. Napanda Jehova mema kwa ajili ya watoto wetu, manake sisi ni stewardship tu Jehova. Wewe ndiye ulitupatia watoto hao, haijalishi wamepitia nini. Pepo za maunga Jehova, pepo za madrugs Jehova, pepo za kutafuna ya Jehova, asubuhi ya leo tunawateka nyara na kutupa kule jehanamu, mukachomeke milele. Watoto wetu tunawaweka huru, tunawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Manake watoto wakiponywa, hata na kanisa lako limeponywa. Umesema leteni watoto kwangu. Babangu, tumewaleta Mesia, uwakaribishe Mesia katika Yehova nyumba yako, ukakaribishe, watumie hiyo nguvu ambayo wako nayo kwa kuita jina lako na kutukuza jina lako. Asante manake watoto wetu umewaponya, umewatoa umbali huo, na tunashukuru kama wazazi. Babangu ishie milele, tunaleta viongozi wa kanisa hii mbele zako, tunaleta hata na watumishi wako ambao umechagua ili waongoze watu wako. Babangu ishie milele, asubuhi ya leo umewachagua na ukawapaka mafuta, na asubuhi ya leo tunaomba mafuta mapya iliyotiririka kutoka the beard of Aaron mpaka miguuni pako, ikatiririke kwa watumishi ambao umewaita katika nyumba yako, ili wanaposimama wasionekane wao. Babangu ukaonekana, babangu wanapotuongoza tukakuone Mesia, ukawalinde babangu, ukawalinde Mungu wetu wa ajabu, na yeyote yule ainukaye Jehova kinyume ya mapenzi juu yao amelaaniwa, jinsi ulivyosema. Wataweza Jehova katika Isaiah 54 unasema yeyote yule, every tongue that rises against us in judgment we shall condemn. Every tongue that has been rising against them in judgment we condemn this morning in the mighty name of Jesus Christ. We speak blessings upon their life, upon their family, Jehovah, upon the journey that you call them unto. Tunakuita Mungu wa rehema, maanake wewe ndiye Mungu wa baraka. Yeyote yule aliyekuja katika ibada hii asirudi jinsi alivyokuja. Babangu, tukapate ushuhuda ya kurudi manyumbani kwetu, maanake hata kuna yale hatuwezi sema mbele za watu, lakini tukipata tukirudi, jinsi ukamwambia Jairus, tutakapofika nyumbani mtoto wako atakuwa amefufuka. Tunaamini tutakaporudi manyumbani, hata yale hayakuwemo Mesia yanapatikana, hata yale yalikuwa yamevunjika tutapata zimesimama, hata yale ambayo yalikosekana babangu tunaenda kuona, maanake tunaamini kwako. You are the Lord of Sabbath, uliyetibu na ukaponya hata siku ya Sabato. Walileta limitations wakisema hii siku si ya kuponya wagonjwa, lakini ukaponya. Kitu gani kilicho kigumu mbele zako? Hakuna Mesia. Na tumerudi mbele zako tunaposema ni asante kwa kundi iliyo mbele hapa. Kama kunaye anayetaka kupeana maisha yake kwa Bwana, babangu mpokee, mpokee, kasamehe dhambi Mesia, ukafute majina yetu katika kitabu cha kifo na ukaandike majina zetu katika kitabu cha uzima, na kila mmoja akapata kuinua na akapata kutambua ya kwa wewe ni Bwana. Tunasema ni asante, manake umetujibu Mesia. Asante kwa baraka zako, asante kwa kutufungua, asante manake shetani mahali popote alikuwepo amefungwa, na mahali popote walifunga mambo zetu tumewekwa free and we are free indeed, because ya kale yameenda na yapya yamekuja. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, amen. Tutolee sadaka ya makofi. Amen, amen, amen. Asante sana dada Babu kwa ajili ya habari njema ya ukombozi ambayo imeleta matumaini mapya. Mungu wetu wa mbinguni akaweze kukubariki sana. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Tunamwamini
Namwamini Mungu Baba Mwenye Enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa utakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kwa ujasiri tuombe kama vile Mwokozi wetu alivyotufundisha.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
Na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti ilivyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku yapatikana katika ukurasa wa 589. Ukurasa wa 589. Jumapili ya sita baada ya siku ya Utatu. Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Bwana wetu na mkate wa uzima, anayetaka watoto wake walishwe vyema kimwili, lakini zaidi kiroho, kwa kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi maishani mwao. Tujalie nasi pia tupokee Yesu, tuoshe dhambi zetu zote na milele tulishwe hata tusione njaa tena. Amen.
Tushiriki sote sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Tutaenda kupata wimbo wa sadaka ambao unapatikana ukurasa wa
Yote yule uliyekuja mbele zake Mwenyezi Mungu, amini ya kuwa Mungu amekutendea yale umemwambia. Na tuishi maisha ya amani na imani tunapotafakari, tunapokiri kile ambacho ulikuwa unataka kwa Mungu. Kama ni baraka umebarikiwa, kiri na uzidi kumshukuru Mungu. Tuweze tukaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aishiye milele, takatifu, tulikuja mbele zako tulipoanza ibada. Tumefika tamati, tunasema ni asante. Manake tumekuona asubuhi ya leo, tumekuona unapotembea katika kila hali Mesia. Umetembea katika kila program, e Mungu ajabu. Ukatembea na ukanena kupitia wimbo, na tukaona makuu ambayo unazidi kutenda. Ukatenda pia kupitia neno lako takatifu Jehova. Na tumefika mwisho tunapokuja kushukuru, manake tumewekwa upya ndani yako Mesia. Haijalishi yale msalaba tulibeba tukikuja hapa, lakini tulipofika Jehova mbele zako patakatifu patakatifu pako ukabadilisha mambo zetu. Tunasema ni asante. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya familia ambao wamefiliwa, e Mungu ajabu. Tukikumbuka familia ya Margaret, tukikumbuka familia ya Robert Mesia, wewe ambaye unatoa amani ipitayo fahamu ya binadamu, tunaomba Jehova ukanyoshe mkono wako kwao, ukatembelee, maanake uko pamoja na watu wako kila wakati. Wacha wakakuone Mesia, wakaone makuu ambayo unawatendea wanapopata kufarijiwa na wewe. Mungu wetu ajabu, tunaleta taifa ya Kenya mkononi mwako tunapoendea katika uchaguzi Mesia. Ya mengi yamenenwa Mungu ajabu, kinyume hata na mapenzi yako, lakini tunashukuru kwa mapenzi yako na tunazidi kuomba mapenzi yako Jehova. Wacha ukachague kiongozi ambao wewe mwenyewe babangu unapenda, jinsi ulivyotoa Samuel katika nyumba ya Jese, akachague kijana. Alipofika aliona Eliab alikuwa kijana mwenye sifa nzuri, akaangalia akaona hata urefu wake, lakini ulimkataa ukasema si huyu, na akaleta wa saba bado ulikataa, lakini ukauliza kama kuna mwingine ambaye amebaki. Na Daudi alipoletwa Mesia ukasema ni huyo, mtieni mafuta. Asubuhi ya leo ni ombi letu kama watoto wako ya kuwa babangu ikujapo tarehe 9 mwezi wa 8, wacha yule ambaye umemchagua akapata kurithi ile kiti, ili wewe mwenyewe jina lako litukuzwe. Tunaomba viongozi Jehova ambao hawatainamia miungu ya hapa ulimwengu, hawatawacha wainamia Jehova mapepo za hapa ulimwengu. Tunaitisha Jehova ndani yako, tunapoamini wewe ndio unaweza wa kutupatia kiongozi ambaye atatulinda kwa njia ambazo zinafaa mbele zako. Pokea sifa na utukufu tunapongoja katika uwepo wako, maanake tunajua unaenda kutenda mbele zako Jehova. Tunaleta sadaka na zaka na hata shukrani ambazo watu wako wameleta mbele zako mchana wa leo, na tunaomba ukazipokee na ukabariki babangu, maanake zinaletwa zikafanye kazi yako. Wewe mwenyewe Jehova ukatengeneze njia, wewe mwenyewe ukabariki watu hata waliotoka katika njia ya mtandao, kawabariki Mungu wetu wa ajabu, wakapate ushuhuda wa kusema hakika kukutolea ni vyema, wakapate kufunguliwa Jehova Jireh kwa njia zote zile waliofungwa, na hata yote yule akupata nafasi ya kutoa siku ya leo, wewe ni Mungu ambaye anapeana, kawapatie ili waje wakutolee. Tunashukuru Jehova Jireh, tunaposema pokea sifa Jehova, tunapoondoka hapa na kuelekea manyumbani kwetu, tawala Jehova kwa njia zetu, ongoza hatua zetu Mesia. Hata wiki iliyo mbele yetu tunakabidhi mkononi mwako, watoto wanapoendelea skuli, watu wanapoenda kwa kazi, tunaomba tukazidi kukuona, maanake the old imeenda na new has come. Tunapokea kwa yale yote ambayo unataka kutupokee kutoka kwako. Basi tuzingire na damu lako takatifu, mapepo za kufuata watu, sababu wameng'olewa, sababu wamevunjwa, sababu wamechomwa, Baba hawana nguvu. We surrender them powerless in Jesus name, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tushirikiane sote kuomba neema.
Neema wa Bwana wetu Yesu Kristo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu, kae na sisi sote sasa na hata milele.
Salamu zetu kapeleke mahali pote pale mtakapokuwa. Wimbo wetu wa kutoka, wimbo wa kutoka ni wimbo wa 416 tukiongozwa na kwaya.